وبركاته. الحمد لله الذي هدانا إلى تمسك بدين الإسلام وجعلنا مسلمين من بين الآنام. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. فالحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام، والحمد لله الذي جعلنا أمة وسط شهداء على الناس في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أنزل عليه قوله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. اللهم صل على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: ففيهما فجاهدوا. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحبابي وأحباب الرسول صلى الله عليه وسلم, vipenzi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye, wakeze, masahaba zake Muhajirina na Ansar, wanawe na kila yule ambaye kwamba alimuunga mkono kwa sababu moja au nyingine mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Wakadhalika sikuacha bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutaenda mimi na wewe kuweza kufanikiwa ulimwengu huu, wakadhalika vile vile mpaka akhira, na kujipatia yale ambayo kwamba yapo katika kuu miongoni mwa hadafi alizokuwa nazo mwanadamu ambayo ni pepo. Kila mtu anaukanyaga ulimwengu huu ama ardhi hii akiwa ana malengo ya kuitaka pepo. Ama baada ya hayo, faya ibadallah, basi enyi waja wa Allah, ittaqullah, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba anafaa kuogopwa yeye tu pasi na kuogopwa mwingine yeyote. Waamalu salihati, kisha mfanye yaliyokuwa mema ambayo kwamba yatawapelekea katika toa.
Yafanyeni yale mema kwa kuyataua kwamba hili litanipeleka katika toa na hili halinifai, halitonipeleka katika toa, litanipoteza, ukaachana nayo. Liyaumi turjauna fihi ila Allah, mkikumbuka siku zote ya kwamba kuna siku nyie mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yatendeni mema, kwamba mema yawaweke sehemu salama, sehemu ambayo kwamba itakuwa msafara huo hauna kikomo isipokuwa kikomo chake ni pepo. Basi ndio mema ambayo kwamba yanatakana mimi ninaozungumza na wewe unasikiliza, siku zote yawe yanapita katika bongo zetu, yanapita katika macho yetu na yanapita katika fikra za kila siku kati yetu. Tukumbuke kwamba tutarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kurudi kule, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili mkaelezwe, mkaekewe wazi, mkaonyeshwe yale yote ambayo kwamba mlimkiyatenda juu ya mgongo wa ardhi. Siku zote upenda kuliuliza hili swali ya kwamba hebu ifikirie kutoka siku una bale, sekunde ya kwanza umebale, jiulize kutoka pale mpaka umefikia utu uzima wako miaka 89, labda miaka 101, labda miaka 70, kutoka siku na bale mpaka leo ifike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkaelezwe mkaonyeshwe yale yote mliokuwa mkiyatenda, basi mepesi ya mzaha, ulokuwa serious, ulodhulumu, ulotenda vyema, yoyote ukaelezwe, itakuwaje? Ama wewe kitabu chako ni good good, kitabu chako kwa sawa yako wewe ni good kutoka mwanzo mpaka last, hakuna siku ulifanya revision. Wala tudhilannakum ahwa, yasiwaangamize maovu, zisiwaangamize hawa zenu, yasiwaangamize matamaniwa, kwamba umeona rangi ile basi ndio ukaanza kupotea kutokamana na yale unayoyaona. Wenzangu hufanya kadha, wenzangu wanafanya kadha, wenzako kina nani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mumekuja, kila mtu amekuja akiwa ni yeye tu. Sasa wakati unapokwenda kuangamia, alafu unasingizia wenzangu wako kadha, wenzako ni kina nani? Allah anatuambia mutarudi kama mlivyokuja mmoja mmoja, vile vile mlivyokuja mmoja mmoja, basi kwetu nako mtarudi vile vile mmoja mmoja. Sasa unapokosea Mungu alafu ukasema nafanya hivi kwa sababu wenzangu, wenzako ni kina nani? Hao wenzako ni kina nani? Ama katika kaburi yako utazikwa na nani? Yule mwenzako wewe ni nani? Isiwaangamize hawa zenu. Fataqumu fil maasi, alafu mkawa nyinyi ndio chanzo au nyinyi ndio mko mstari wa mbele kuyasimamia maasi. Wal mahalaki, vile vile na mambo ambayo kwamba yatawaangamizeni, mambo ambayo kwamba yataleta hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fatukhsiru dunya wal akhirah, mkawa ni wenye kupata hasara hapa ulimwenguni vile vile na akhira, kwa sababu itakapoanza hasara, hasara ile itaanzia hapa hapa unapumua. Ile hasara ikijiri inaanzia hapa hapa unatembea, alafu hasara ile ndio unakwenda nayo. Siku zote wanawazuoni wanatuambia moyo umekuwa ni kama kitabu, kila utakapotenda ovu, basi moyo ule unaingia kidoti, unaingia kidoti, moyo unaingia kidoti, unaingia mpaka moyo mzima unazingirwa na ile maasi, unakuwa huna hunani, unafanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu hayapendi. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msithubutu kuzifuata hatua zake, steps zake shaitan. Fa innahu, kwa sababu yeye shaitan, yaamurukum bilfahsha wal munkar, siku zote anawaamrisheni nyinyi fahsha na munkar peke yake. Shetani hakuna siku atakuja eti amekupagawa kabisa na kuamrisha swala tano, hakuna. Hata wale wanaokwenda kufanyiwa ruqya, eti amefanyiwa ruqya akaletewa visomo mpaka mwisho, alafu akaojiwa, alafu aseme yo mimi ninaamrisha ni swali swala tano, nilete visimamo vya, hakuna hiyo, utasikia hata moja. Jiulize, hakuna hata moja. Hakika yeye shaitani anaamrisha mambo machafu na yale ya munkar peke yake. Ukijikuta huko katika munkar, basi dai wako ni ibilisi laini. Ukijipata katika ovu la aina yoyote, basi jua yule anayekusimamia na kukupea hizo njia ni ibilisi laini. Lidha fajtanibuhu, jiepushe naye, kwa sababu yeye ashachukua ahadi kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kutokamana na ulivyoniangamiza na kunilani mimi, basi nitahakikisha umma huo, umati Muhammad, nitahakikisha hawa binadamu nitawasimamia Right, mbele, nyuma, juu ya utosi na chini, mpaka washindwe pa kupumua, niingie na pote motoni. Je, umejitoa rahani kwamba wewe ni hiyo pote ya kuingia motoni na Ibilisi? Sasa ni wewe, ni wewe mwenyewe, sasa ni wewe mwenyewe. Bali insan ala nafsihi, mwanadamu nafsi yake anaijua vizuri, hatutohukumiana. Akisha wapambieni yale maovu na munkar, alafu anachukua ahadi moja iliyokuwa nzito, wayasuddakum an dhikrillah, alafu anawasimamieni kuwawekea vigoto kwamba msimkumbuke kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yale yote ambayo kwamba utayafanya kutoka asubuhi utakapoamka mpaka unakwenda kulala jioni, yeye anafanya bidii usipate sababu ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kufa ni natural, kupata ni ujanja, kukosa ni kupotea stepu, kwamba eti hukufanya bidii basi. Kufa ni natural. Amekuwekea kigogoto kwamba usijue kwamba haya ni maandiko na umejiwekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kukosa ni kukosa step na kutojijua katika akili, huna bidii, wewe mvivu. Yani si maandiko, yani hakuna kadara. Huyo ni Ibilisi namna anavyofanya vitu vyake, na sote tumeingiwa moja kwa moja tukamuunga mkono tukamana na haya. Innama yad'u hizbahu, hakika ya Ibilisi siku zote analingania ili apate pote, liyakunu min ashabi sair, ili apate wenzake na wafuasi atakaoenda kuingia nao katika moto wa sair. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, nilitaka tuendelee kwa ubavu ambao kwamba alikuwa nimeanza nao, lakini nitayafuata maombi ya wengi. Katika majuma yaliyopita mawili, lile la tatu lake kule nyuma tulizungumzia huququl walidain, kuwakata wazazi wawili, kisha vile vile nikazungumzia fadhila za kuwatendea wema wazazi wawili. Basi nikaandama kwamba hutuba ile sharti iendelee pale tulipoachia, tuweze kuendelea pale. Kukubali mwito si ujinga, bali kukubali mwito ni kuonyesha kwamba kile kitu kuna sehemu kinagusa na kuna sehemu kinatuelekeza. Si wewe kwamba mimi niwe ninajua zaidi kuzungumza, bali hata mimi nikizungumza kuna sehemu linanigusa. Hiyo ndiyo Qur'an. Ndugu yangu, ikikugusa Qur'an, jaribu kutaka kumpongeza aliyekuweza kuipata ile aya ambayo kwamba imekugusa, ili muweze kuenda sawa, kwa sababu Qur'an ameletewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mwanadamu. So Qur'an ikisomwa lazima imguse mwanadamu. Ikiwa wewe hutaki kuguswa na Qur'an, basi labda utueleze staili yako ama asilia yako umetokamana na nini. Qur'an ikisomwa lazima imguse mwanadamu. Itakapokuja usizini, basi kama ni wanadamu tunaambiwa sisi tusizini, kwa sababu hujaona nikaha ya ng'ombe wewe, hujaona nikaha ya mbu. Ukiambiwa usizini ni Qur'an inatueleza mimi na wewe tusifanye. Kwa hiyo ukikasirika unakasirika bure na unauvua binadamu wako. Tunaomba turudie ile khutba ama tuendelee. Ayuha walad, kijana wewe, wewe uliozaliwa wewe, twende zetu moja kwa moja tukasema ya kwamba wallahi dua ya mzazi ni ngumu. Dua ya mzazi, kwamba mzazi ameinua mkono wake hasa anakuombea, ya Allah, mrehemu mwanangu, mfungue ubongo mwanangu, mtengenezee dunia yake na akhira yake mwanangu. Wallahi hii ni dua ni ngumu sana. Mara ya mwisho nikazungumza ya kwamba hutonunua gunia lako la kilo 50 la mchele na mbuzi yako na mtungi wa mafuta eti unafunga safari kumpelekea mzazi uchinje, alafu pale pale umwambie mama niombee. Hebu angalia miaka ile kutoka una siku moja mpaka una miaka 60, leo umekwenda kumlipa mchele na mbuzi, alafu na 3,000 zako unamwambia niombee. Wewe unaweza omba hapa? Ama umemfuata unamwambia niombee mambo yangu yaweze kufunguka, mama niombee. Pale alivyokuwa yamefungika alikuwa hwendi, ukiwa na furaha hwendi, lakini yakiharibika. Kuna wengine masala, jambo la kusikitisha, ndoa yake ikileta mtihani, akikosa kuelewana na bibi yake, ndipo humkumbuka babake na mamake. Lakini wakiwa katika furaha, wala wazazi hawawakumbuki. Kwanza ikiwa kuna mtu adui na mtu mchawi, mzazi ndio mtu wa mwanzo katika akili yake. Hawa ni watu muhimu wawili, lakini ndio wadharauliwa wanaoongoza katika hii dunia. Wawili muhimu, lakini wadharauliwa hakuna kama wao. Nilisema tukizungumzia topiki hii, namzungumzia Atalo kuwa na mvi, kwa sababu pia yeye ana mzazi.
Hapa msikitini, yule aliyekuja na bakora, aliyekuja na bakora hapa msikitini kwamba yeye ni mtu mzima, pia na mzazi. Je, yeye na mzazi wake waliishi vipi? Na anataka watoto wake kama yeye vile alivyo mzazi waishi naye vipi? Kama tadinu, vile ulivyokopa ndivyo utavyolipwa. Kama wako ulimtia makofi, subiri utatiwa makofi tena ya kalad. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aepushe mbali haya. Leo hii unamtukana mzazi, unategemea nini? Leo hii unamtukana mzazi, unategemea swala zako zende? Tukazungumza kwamba yeyote ambaye kwamba yuko tofauti na mzazi anapiga zoezi tu. Unapiga zoezi tu, unatumalizia maji, na tukatoa ushahidi hapa. Tukatoa mpaka ushahidi. Kama huendi sawa na mzazi, kampigie magoti, umuombe radhi mzazi. Kwa sababu gani? Aya tunafungulia, Allah ametuambia nini? Waqadha rabbuka, amepitisha Mola wako, alla ta'budu, kwamba msiabudu ila iya, isipokuwa yeye. Kitu cha pili akasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwatendee vema. Allah hakuwa eti amekosa fahamu, anatueleza vitu ambavyo kwamba vimelenga baada ya kumwabudu yeye. Cha pili ni mzazi, umwangalie. Wewe umemchapa makofi alafu eti unakuja Allahu Akbar, ndio kusema nini? Mzazi wako humtambui kanani, humtambui anaendeleaje, humtambui afya yake ikoje, alafu unakuja Allahu Akbar hapo, kisha unakuja kupigania kibla. Ndugu zangu, tusifanye mchezo na kitu mzazi, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ni darsa kubwa mno, tena pana mno. Hata ilivyosemekana kwamba tuendelee na hiyo khutba, si kwamba eti ndio itakwisha. Hata waje kina nani kina nani kumwongelea mzazi, tutamwongea mpaka ifike mwisho wa hii dunia. Mfikirie mzazi wako umemfanyia nini? Mfikirie mzazi wako anaumiaje? Mfikirie mzazi wako anaongea nini katika roho yake kukuhusu. Lakini nataka kukutoa taka, hakuna mzazi hata mmoja anakuwa na chuki dhidi ya mtoto. Zile fikra za kwamba wazazi wanatuchukia tufute katika akili zetu. Je, ushamwangukia? Je, ushajieleza kwake? Hivi ni nani mzazi ambaye kwamba anataka mtoto wake kila akipita awe huo uchi, watu wanamtandika, watu wanamtukana? Unafikiri ni mzazi nani? Wewe leo unasema mzazi wangu hanitaki. Hakukutaka si kwamba ya kwamba ulitungwa mimba, haja kukataa leo unajitambua. Hayo alwalad. Mzaliwa wewe, kijana wewe, mtoto, stami'u liqawli Allahi ta'ala, hebu likulike neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, lamma qala, muda aliposema katikati ya aya, muda alipotwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ati'uhuma, si rai bali ni amri. Ati'uhuma, watii hao wazazi wawili. Si ati ukipata nafasi, ukiwa na udhuru, ikiwa huna namna huweze kuwatii wazazi wako. Hapana, Allah anatuambia watii, no matter wakoje, ni sura mbovu ni wako, hawawezi kuwa wangu. Ni wafedhuli ni wako wewe, hawawezi kuwa wangu. Ni pasta ni wako wewe, hawezi kuwa wangu. Kumbuka kuna vitu vyote unaweza fanya replacement, lakini si mzazi. Hili nalo ulikumbuke. Mguu ukikatika unaweza badilisha. Usidanganywe ati nimechukua identity card, nimebadilisha jina yangu, nimeandika yangu, alafu na ya mzazi fulani. Bado wako ni yule yule tu. Hizo ni ndoto za alinacha tu, unajidanganya. Wa'malu ma walidaik, alafu fanya mambo yako, fuatana na wazazi wako, jua kwenda na wazazi wako, ulimi wako ufundishe namna gani, vipi utaweza kwenda na mzazi wako. Kuna vitu napenda watu waelezane hapa. Kuna vitu laiti utashindwa kukitumia kimoja ukakihusisha kimoja, kingine ukakiweka off, umeangamia. Nacho ni ulimi alafu na akili. Ulimi na akili saa zote lazima viende vikiwa sambamba wakati unapokuwa mbele ya uso wa mzazi. Akili ni uitumie kwa kuchuja analokwambia, ili uweze kuchuja upeane jibu lilokuwa mwafaka. Lakini ikiwa utaropoka kama unakula matope, basi radhi utaikosa. Licha ya kwamba usitake eti umetamkiwa una radhi, mzazi anaweza umia. Ndugu zangu katika imani, ikiwa chozi la mke tu tunaambizana ni laana, je, vile unavyouchanachana moyo wa mzazi wako, unavyomchana mzazi wako kwa ndani anasikitika. Mzazi anafika anaitwa mchawi, wewe unafikiri anasikia nini? Mzazi anaitwa unalaana, unafikiri anasikia nini? Mzazi anaitwa yeye ni fukara, unafikiria mzazi Zaidi. Anaambiwa kwanza tujielewe. Kama ungekuwa na akili ungetafuta wakati huo. Unaona sasa hivi tunavyoteseka, wenzetu wanapeleka magari, wewe umekaa tu hapo. Mzazi. Mzazi huyo. Ikhwani, vipenzi na vipenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa tufanye yale ambayo kwamba yatatuweka sie daima katika mabega ya wazazi wetu. Katika juma lililopita tuliambizana kwamba mshairi anatuambia katika mkono wa wazazi kunapatikana dawa. Mkono wake tu mzazi vile akikushika na yale yanayonung'unika katika moyo wake, basi ni dawa ya pozo ya kila ugonjwa uliokuwa nao. Nikuulize swali, lini mara ya mwisho mzazi wako akakushika kichwa? Lini? Wewe mwenyewe uko moto, uko moto kabisa, akikufanya hivyo uko moto. Katika ubavu wake mzazi wako kuna amani. Jiulize, lini uliipata amani yako? Isipokuwa siku zote unamwombea afe kwa sababu umemwona na kagari katuktuk na pikipiki nne, unaomba afe. Kawaulize waliokosa baba na mama juu ya mgongo wa ardhi wanahisi vipi? Wewe wako unamwombea leo afe, kawaulize wale ambao kwamba hawana wazazi wanahisi vipi? Muulize yule ambaye kwamba alizaliwa lakini akamjua mzazi mmoja tu, wa pili hakumjua, anahisi vipi? Wewe leo wako unakuja kumwombea afe kwa sababu ya pikipiki tu, kwa sababu ya tuktuk tu, kwa sababu ya Nissan tu. Wewe unajua nini umuhimu wa baba na unambebaje baba? Ama unaujuaje umuhimu wa mama na unambebaje mama? Wazazi hatuwezi kuwalipa. Mtoto mmoja ambaye kwamba babake na mamake, baba alipompea mimba mamake, maskini aliishi kabla mtoto yule hajazaliwa, yeye akafariki. Basi mama akailea mimba ile mpaka ikafikia wakati wa kuizaa, mama akiwa mzima wa afya kabisa. Tuangalie matatizo tunayosababishia wazazi, lakini unajua wazazi wanatubeba katika vifua vyao bila kutufungulia vitu kama hivi, ili tu waone, watuone mimi na wewe tuna furaha. Lakini je, malipo yetu wazazi tunawapea nini? Mzazi wakati anajifungua mtoto wake yule, bahati mzuri akazaa mtoto wa kiume, ila itilafu iliyokuwa na mtoto wakati anatoka tumboni mpaka anampokea mtoto yule alikuwa na tongo, jicho moja haoni, jicho limefumba halioni. Mama kwa mapenzi na huruma dhidi ya mtoto wake akamwambia madaktari, naomba mnitoe mimi jicho langu hili moja mumpatie mwanangu. Mimi niko radhi niishi nikiwa na chongo, lakini mwanangu aanze kuona muda akienukia awe ataona. Na madaktari walifanya hivi. Ndugu yangu mzazi, chunga mzazi ni kitu kingine muhimu sana. Ukiikosea umeangamia maisha yako yote juu ya mgongo wa hii ardhi, si hapa tu, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala umemkosea. Yule mtoto akakuwa, mama alikuwa akifanya kazi shule, mtoto akapata bahati kusomea shule hiyo. Basi watoto wenzake kutoka huko chekechea walikuwa wakimuita mtoto wa mama Chongo, mtoto wa mama Chongo, mtoto. Kumbe anasikia vibaya akiitwa mtoto wa mama Chongo. Kutoka akajijui mpaka kako primary kanaitwa katoto kama mama Chongo. Yule mtoto asema hii kitu mimi ilikuwa ikiniumiza sana. Alipofika secondary, shule ni zile zile zimejengewa bweni mahali pamoja, bado watoto wa secondary wanamuita mtoto wa mama Chongo. Basi asema ilikuwa ikiniuma sana. Nasema ilikuwa nikiomba mafanikio ili siku moja niweze kufungukiwa, nipate kazi, nipate shule nikasome, ili nimuondokee yule mama ananitia aibu. Ndugu zangu, jicho lake limetoka kwa nani? Kwa mama. Mama amekuwa chongo kwa sababu ya nani? Ili akutengeze muonekano wewe, yeye aonekane vibaya, mzazi yuko radhi. Lakini vile ambavyo kwamba unampokea wewe katika nafsi yako, unampokea je? Na hayo maisha hayo ndiyo yangu mimi ninazungumza na wewe nisikiliza. Vile ambavyo kwamba tumekaa makini tukisikiliza, utafikiria sote ni wema, lakini tuna mabovu zaidi tunayowafanyia wazazi wetu. Subhanallah. Alafu unataka dua ya mzazi. Hivi unaipata? Nani anakwambia mzazi wako katolewa nyongo yeye? Mzazi wako si mtume. Yeye si mtume wala si familia ya mtume. Yeye ana nyongo, anaudhika. Si lazima akudhihirishie, kuna mengine ni jasho linatoka katika moyo na machozi yanatoka katika moyo. Na ikianzia kwako basi inakwenda ni silsila. Wewe umeanza kwa mzazi wako na watoto wako watafanya hivyo mpaka ukiitwa babu watakuwa wakosaji kwa wazazi.
Tunazungumzia kuhusiana na kila mtu. Nimesema hii ni kila mtu mpaka aliokuwa na mvya. Kama wewe ni babu ulimchapa baba, basi tarajia utachapwa tu vivi. Chunga ulimi. Kijana akaamua kwenda shule nyingine, akafanikiwa. Alipokuwa secondary akafanikiwa, akapata chuo kikuu. Mwandishi wa hiki kisa anasema alipoondoka chuo kikuu alisomea Singapore. Akaenda zake kule, ile ametoroka asiitwe mtoto wa nani? Wa mama Chongo, mtoto wa mama Chongo. Akaishi huko, akafanikiwa, akafungua kila kitu, akawa tajiri, akatafuta bibi, akaoa. Mpaka ndipo na mtoto mmoja, lakini hasira zake ni kwamba hataki kumtia tena usoni yule mama Chongo. Vile vile unavyomuita wewe wako ni mchawi, ana tabu. Ah, mama mwambie nimelala. Nimelala. Mtabu mwanamke. Ndivyo tunawafanya. Ugoro. Mama usije tena kisha upiga mswaki ugoro unatoka harufu kwenye mdomo. Mama leo namuita amekula ugoro. Lakini umesahau ule wakati anakutafunia ndizi mpaka ile maji maji anapokutia kwa mdomo kule. Hiyo kitu umesahau kabisa, wala huambiwi. Wewe ni yule sisikizi wala na mimi sitaki kusikizwa kama maneno ndio haya. Mzazi. Basi mama kwa mapenzi na kwa kumtamani mwanawe, siku miongoni mwa masiku akaamua kutaka kumtembelea mwanawe, akatafuta ramani, akatafuta, akatafuta, akatafuta mpaka akaangukia mji wa Singapore. Akapelekwa, akapelekwa mpaka akaonyeshwa geti ya mwanao alipoishi ndo pale. Basi mama akaenda akiwa na mapenzi mengi, ana furaha, mwili wote umemzizima. Mama akaenda akabisha, kukatoka askari. Askari akamuuliza, ehe, akasema nimemfuata bwana wa nyumba hii, yeye ni mwanangu. Kwa hali hii ambaye ndiyo mimi ndo mamake. Akaja mtoto mdogo wa kisichana, mjukuu, akamwangalia, mbona ana chongo lakini. Kisha akaja na mkewe ambaye kwamba hajulikani na mamake. Yule bwana alipojua kwamba bibi yake na mtoto wake wamekuja kufesiana face to face na mama yake, alizidi kukasirika sana. Kisha alichomwambia ni yale majibu yetu tunayowaambia wazazi wetu. Kabisa, hivi mama unataka nini? Tena hata si mama. Hivi mwanamke wewe unataka nini na maisha yangu? Usiniacha nikaishi kwa amani. Yaani mama akikwambia nipatie shilingi 20, mbona umeziomba zikiwa za mkate unataka kupeleka wapi? Anipe 200,000 huna. Nipe 300 huna. 20 ndio uwezo wako mwanangu, nipe shilingi 20. Mbona umezitaja za mkato ndio unataka kupeleka zile sehemu zenu? Wazazi ndugu zangu. Wazazi. Basi yule bwana mara ya mwisho kabisa, kwa kulewa mamlaka, kwa kulewa pesa, kwa kulewa cheo, akamwambia mama yake, nitakurudisha na sahau kwamba umeniona, usijaribu kurudi hapa. Yule mama akaondoka. Angalia mwisho mbaya wa kuwatekeleza wazazi. Mama aliondoka akaenda zake akiwa na hasira nyingi katika kifua chake. Alipoenda mwezi ule ule aligonjeka, akagonjeka kabisa mpaka akafikia yuko katika sakaratul maut, anamwomba Mungu amrudishie nguvu. Mama akapata nguvu, akakaa, akaandika barua kwamba hii barua mtampea mwanangu, mwambieni ya kwamba macho yake mawili yaliyokuwa katika sura moja ni jicho langu. Nilivyomzaa yeye alikuwa ana chongo kama ninavyoniona mimi, lakini kwa mapenzi yangu na kwamba yeye ndo anaianza siku katika ulimwengu, nilipenda awe na muonekano mzuri, nikampea jicho langu aweze kuonea. Lakini kumbe chongo ile ndiyo sababu ilisababisha mimi na yeye kutengana. Mwambieni mwanangu vile alivyonikataa, basi na mimi asinizike. Mpatieni barua kwa gate, na mimi asinizike. Ndugu yangu, mdomo. Mdomo na mzazi. Mdomo? Najua mnanielewa. Wallahi najua mnanielewa. Mdomo na nini? Usiongee kana kwamba umekula matope. Mzazi unaweza ongea kitu ndogo akaibeba na wewe hujui, na ikawa imeharibu mustakabali wako wote. Mzazi anaweza kukuharibia kila kitu. Unaenda kuswali akwambia mnaenda tu kumwaya maji huko, na inaweza kuwa true, unaenda kumwaya maji tu, kwa sababu yeye na wewe hamko radhi. Unaswali nini? Yasikia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mitume yale ambayo kwamba wametuelezea dhidi ya wazazi wetu.
Na kwa kufanya hivyo, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ataturidhia na tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanawaridhia wazazi wao. Wakadhalika usiwakasirishe wazazi wako wawili, kwani kwa kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakukasirikia na atakuingiza motoni pamoja na wanaoingia motoni. Fahdhar, alafu kuwa na tahadhari. Wa kun lahuma min albarrina ta'iina lillahi ta'ala, na uwe miongoni mwa wale ambao kwamba wanawatendea vyema wazazi wao subhanahu wa, wazazi wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unawatendea vyema wazazi wako kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, visa ni vingi sana vya kuzungumza kuhusiana na mzazi wako na mzazi wangu, ni vingi sana vitujenge. Ikiwa ni masaibu ni mengi sana yamewapitia mpaka masahaba watukufu. Abdullah bin Salam ameishi. Abdullah bin Salam ni sahaba wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Licha mimi na wewe tunabeba dini na vifua tu, kwa sababu ya swala zako na kukata kwako suruali, basi dini ndo ni yako wewe. Kwa sababu na ndevu zako 15, basi wewe ndo wewe kabisa. Mwangalia Abdullah bin Salam likiswali nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mzazi kidogo amletee matatizo kidogo tu, mama yake aisababishe pepo aisikie jina tu duniani. Abdullah bin Salam siku hiyo anaumwa, wa huwa fi firashi al-maut, yuko katika kitanda kabisa. Abdullah ndipo ananyoroka, na Abdullah walioko pale wamekazia kul la ilaha illa Allah. Abdullah akiambiwa hivyo anaangalia kando, Abdullah akifuata huko anaangalia kando, Abdullah akiambiwa hivyo ageuka kando. Mmoja akapata wazo akasema, hapana, kwa hali hii itabidi tukamuone Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aje atueleze kadhia hii kunaendaje. Ni hadithi kabisa. Wakaja, anaieleza Sayyidina Ali hadithi hii ni akisema, siku moja nimekaa mimi pamoja na Mtume na kundi la masahaba kidogo, akatokea mtu akasema, hakika Abdullah bin Salam anaumwa, amezidiwa na yuko katika sakaratul maut. Mtume akamwambia masahaba, haya simameni tukamzuru Abdullah, ndugu yetu Abdullah. Wakatoka mbio wakaenda mpaka pale bwana Mtume alipofika, akasimama kwenye kichwa chake Abdullah bin Salam akamwambia, qul la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bwana Mtume akarudia maneno haya mara tatu na Abdullah bin Salam hakutamka. Angalia anayemtamsha nani na yeye hatamki. Anatamshwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akawa bado ulimi wake umejaa kama tennis ndani ya mdomo. Ni mzazi huyu. Bwana Mtume kwa fikra za haraka haraka akasema, hebu muulizeni mkewe, ma kana yaamalu zawjiha, likifanya nini huyu mumewe, hebu muulizeni. Mkewe akaletwa akaulizwa, he, mume wako vipi? Akasema sikumbuki kwamba eti kuna siku mume wangu hakuwahi kuswali nyuma ya Mtume. Angalia, sikumbuki kwamba mume wangu lini hakuswali nyuma ya nani? Kumbe swala haikusaidia. Akaulizwa yeye na lipi? Akasema sikumbuki kwamba alikuwa na mali alafu akapuza hakutoa sadaka. Kumbe hata sadaka. Mwanamke huyo akaendelea kwamba sikumbuki kwamba alikuwa na mali na hakutoa sadaka, ila ninachojua ni kwamba mama yake hayuko radhi naye. Nani? Waislamu nani? Kama umemchapa makofi ni wewe. Tumzungumze mama hapa ili akubadilishe. Kama unamtukana ni wewe. Kama uko hapa na umjui kwamba amekunywa chai wala amekunywa uji asubuhi ni wewe. Lakini tumzungumze mama umuhimu wake. Masahaba, kilima tauhidi inaleta shida kwa sababu ya wao kina mama. Mimi simjui, nataka kumjua, wala sitaki kujua amezikwa wapi. Subhanallah, unaongea kana kwamba umekula matope wewe, lakini unajua umuhimu wa kina mama. Huyu ni sahaba tunayemzungumza, huyu tunayemzungumza ni sahaba. Basi akaitwa mama, mama anaulizwa una nini wewe na kijana wako? Mama akasema hakuna lolote, kwa sababu umemtenda, umemliza siku nyingi, umeukata moyo wake, moyo umejawa na machozi. Mama akasema hakuna lolote, la fi dunia wala akhira, hakuna chochote duniani wala akhira. Huyu nilimwachia dunia, wewe unaachiwa dunia na mzazi, utaweza? Mama anakwambia haya, umenishinda mwanangu, dunia hiyo unaweza? Kama kina waniambia kitu bwana, nimeshinda kabisa mpaka wameniachia hii dunia. Jenga basi kila mahali. Jenga. Ukiachiwa dunia, cheo hicho au posti hiyo inaitwa, kwa sababu mtawala wa nchi tunamuita rais. Mtawala wa wapi labda tutamuita gavana, mwingine tutamuita senator. Wewe umeachiwa dunia mzima. Hicho cheo unaitwa. Umemchapa vibao na akamwambia basi haya baba, dunia hiyo.
Hii ya dunia nimekuachia wewe, posti yako ni gani? Na mnalipwa na watu, mnalipwa na kina nani? Bwana Mtume alipomuuliza, ametumana mama akaulizwa na Bilal. Bilal akasema hakuna lolote, amejibiwa hakuna lolote. Kisha akatumiwa watu wakali wawili, Uthman na Umar, nendeni mkamuulize na akishinda mumlete. Na unajua majina haya yakitajwa. Wakaenda kumwambia, wewe ajuza, hebu tuambie kuna nini wewe? Kama utashinda kutujibu twende ukamjibu mtume mwenyewe. Mama bado akakanyaga, kanyaga chini. Tunajua ukisema kanyaga chini ni nini? Basi wakamburuza mpaka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, kuna nini wewe na mwanangu? Hebu tueleze. Akaeleza kwamba nilimlea mwanangu shida na mashaka kutoka natunga mimba yake, nikaibeba mimba na taabu mpaka nikamzaa, nimemlea huyu mpaka amefikia alipofika. Wazo la kuoa mimi ndo nilompa, lakini mwanangu kila anachofanya mimi anihusishi. Yuko tayari anunue nguo mpya amletee mkewe achague nzuri, basi lile tambara tambara litobaki ndo aniletee mimi. Angalia, sababu tu sensitive, sahaba inamkosesha pepo, inataka kumkosesha pepo hii. Amenunua nguo pea mbili mwanangu, anakwenda kwanza anampelekea mkewe, mkewe achague ipi nzuri, alafu lile jibaya litakalobaki ndo anamletea mimi. Si ati ni mbaya, sababu tu ni kwa nini amepelekewa bibi kwanza, alafu ndipo nikaletewa mimi. Kiukweli angewachanganya haya, mtajua wenyewe mchague, basi angekuwa mwema. Ndugu zangu wazazi, na tunafanyeje juu ya kuwaridhisha wazazi? Wewe unafanyeje? Nikitaka kumalizia ili nisiwachoshe, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafuatwa na Muadh bin Jabal. Nikimtaja Muadh naona ni makamo yetu tu zama hizo, akiwa baina miaka 18 miaka 19. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akimuona Muadh macho yanamlengalenga, machozi tayari, anajua swali linalokuja ni swali zito. Muadh akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo akamwambia, ya Rasulullah, akhbirni an hadhihi al-aya, mimi nataka unipatie ufumbuzi ndani ya hii aya, kwa sababu hii aya sielewi maana yake. Akauliza aya gani? Akasema muda aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wanufikha fi suri fatatuna afwaja, kwamba siku ya Kiyama litapulizwa baragumi, alafu watu watakuja makundi makundi, si makundi watu wa soko, si makundi watu wa mjengo, si makundi watu wa wapi, si makundi hawa ni Sasa hawa ni watu gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba makundi haya yatakuwa makundi 12, na mimi siendi kuanza mwanzo wala sikutajii la 12, nitataja moja tu ambalo kwamba linahusiana na mahala petu hapa. Wal ashir, na kundi la 10. La mwanzo liko vile, la pili liko vile, yote yakitajwa, wallahi nafikiri tutapiga simu tu, niletee chakula leo, sihami msikitini, niko huku tu, tutakaa itikafu. Na ukitaka kujua kwamba nyoyo zetu zimekuwa kavu, utatoka hata nje. Wal ashir, ama lile kundi la 10 ambalo kwamba litafufuliwa siku ya Kiyama. Anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza Muadh bin Jabal, tuangalie maneno aliyoambiwa Muadh ili mimi na wewe yaweze kutusaidia. Anasema yahshuruna min quburihim, ni watu ambao kwamba watatoka katika makaburi yao. Kundi la 10, kwa sababu makundi yatakuwa 12, na ndani ya makundi hayo 12 ni kundi moja peke yake ndilo litaingia peponi. Sasa kundi la 11 ni wale watu ambao kwamba watatoka katika makaburi yao, waqad malau judhama wa baras, wana magonjwa ya balanga na ugonjwa ule wa kukatika katika ule, yaani ugonjwa ambao kwamba laiti ni sikio linafanya kidonda linafanya kidonda mpaka linaanguka sikio, ni pua inafanya kidonda mpaka inaanguka, ni mkono unafanya vidonda. Hebu fikiria hali ngumu hiyo, ugonjwa wa ukanda wa jeshi, mwili mzima ni madonda madonda. Watafufuliwa siku ya Kiyama watu wa kundi la 11 watatoka katika makaburi yao, wana ugonjwa wa mbalanga, wana ugonjwa hunua kukatika katika. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, vile wakitoka tu atanadi mwenye kunadi aliyopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya siku hiyo, siku ya Kiyama. Atasema haulai alladhina aqu walidain, Wana vidonda vidonda, maungo yamekatika katika. Alladhina ni wale ambao kwamba aqal walidain, ni wale waliowakata wazazi wawili. Sasa hebu jipigie hesabu, ikiletwa kuzini umo, chuki na jirani umo, tarku sola umo, kula riba umo, yani kila sifa mbovu ukitaja wewe umo, na zaidi ya hiyo mzazi naye ukapaka na blue band ya makofi, inakuwaje? Hivi unaona tutaweza kutoboa vipi? Nikimalizia kama nilivyoahidi kumaliza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa ni Abu Dawud, kwamba mzazi wangu sasa, ustadhi, mimi kisha kufa, sasa mimi ninafanya nini? Yeye ashaenda siku nyingi, mimi ninafanya nini? Hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abu Dawud inayotokamana na Abi Usaid Malik bin Rabi'a Sayyidi, radhi ya Allah iwaangame wote, asema bainama nahnu julusu inda Rasulullah, sisi siku moja tumekaa sie pamoja na Mtume, rehma na amani zifikie. Idh jaa rajul min bani Salama, kidogo akatokea mtu kutokamana na ukoo wa Bani Salama. Alikuja mtu kutokana na ukoo wa Bani Salama. Faqala, ule mtu akasema, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, hal baqiya min birra abawaiya shay'an abruhuma ba'da mautihim, je, kuna kitu chochote kimebaki cha kuwafanyia wazazi wangu wawili kutokamana na wema baada ya wao kufa? Tuache utepetevu. Kuna watu huwazika wazazi wao kama vile anavyozikwa mbuzi. Ukimuuliza mzazi wako kazikwa wapi, hata atambui. Yaani kule kukaa yeye na jamaa watatu kumwombea mzazi wake husikia aibu kwamba ataasi dhehebu. Yeye kufanya hivyo ataliasi dhehebu. Yeye kufanya hivyo watu watanionaje? Huu ni upimbi wa hali ya juu. Kama utakuwa na hasira nione sehemu yoyote kwamba wewe ni mpimbi, tena ni mpimbi wa wakati kabisa. Wewe unashindwa kuwakusanya watu, dua ya huyu, dua ya huyu, dua ya huyu, labda yangu haiendi, mimi nina maneno machafu. Huyu akisema amini mzazi wangu akapata afua, yule akisema amini nikapata afua. Mimi nilimkosea sana, kwanza labda nilimchapa makofi hasa akafa. Lakini kuna kukaa kuwakusanya watu, tumwombee mzazi wangu, jamani, nawaomba. Pia unaona aibu kwamba utaasi. Subhanallah, msiba, inna lillahi. Auliza, je, kuna kitu kimebaki mimi nimtendee baba yangu na mamangu baada ya kwamba wamekufa wao? Qala naam, Mtume akasema ndiyo, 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 with capital letters, naam, ndiyo. Sikafa yeye, baba kafa, mama kafa, kwamba umegeuka jina wewe unaitwa yatima, sivyo? Ndiyo, ipo, hujamalizana nao. Vile vile unavyoipata kwenye ndoa, kuoana kwa wema na kuachana kwa wema. Hao ndio wazazi, ishi nao kwa wema mpaka siku mkifufuliwa, mfufuliwe hivyo kwa wema. Wakujui kwamba mzazi ni kama ngozi, kwamba upo naye hapa na hata akhera utafufuliwa, kwani hayazijaja katika akili yako zipo hizi aya, yauma yafiru almar'u min wa ummihi wa sahibatihi, hizi hazijaja kwa unafikiria zime katika hapa tu. Hiyo kiyama unafikiria itakuwa ndani ya nyumba yenu? Amka, uko katika usingizi mzito na tunakumwalia maji ya tank, imelala mwezi mzima, iko baridi hii. Amka, amka, amka. Bwana Mtume anasema naam, ndio. Ya kwanza akasema salata alaihima, waombee, usiache. Acha hii kisirisiri, tunaswali kwamba ndani ya swala lazima kabla hujatoa salamu sema Allahumma rabbi ighfir li ma'ali walidayya. Acha hiyo, wadhihirishie watu kwamba unampenda mzazi wako. Nakuuliza swali rahisi tu, hivi kuna siku umeacha umetumia labda 5 bob, umepiga tu simu, halo baba, amjambo kwa nyumbani, mama yuko karibu? Ndio. Mwambie wewe baba hapo ulipo na wewe mama, ekeni labda nawapenda wazazi wangu. Mara ya mwisho ulifanya hivyo? Neno puzi kabisa, si ndio? Ulifanya nini? Lakini love you. Okay, sleep tight. Hii unaweza. Puzi kabisa. Hii unaweza. Lakini hebu angalia kuliko kuitaka pepo.
Ingia ndani ya hiyo pepo inakuwaje? Wewe unashindwa kumpenda mwenye pepo ili akakuingiza katika pepo. Bwana Mtume akasema kuombea la mwanzo, wal istighfaru lahuma, na kuwatakia msamaha mzazi wako, iwe iwapo mtakie msamaha. Sio mwenye alikosa panga, mimi namtakia msamaha kazi gani? Ah, ulikujaje? Wewe ulikujaje? Ulikuja na ndege au rocket? Wa infadhu ahdihima, na hapa ndipo palipo na kizungumkuti, na kutimiza ahadi zao. Mzazi nikifanya hivi basi fanya. Ah, hii sasa jamaa watanionaje? Wenzangu watanichukuliaje? Wasilatu rahmi, na vile vile kuunga udugu, udugu ambao kwamba ulikuwa hauungiki mpaka wenyewe wawepo. Ya mwisho kuwapenda marafiki zake. Hapa rafiki, wewe rafiki yako alikuwa baba, si mimi, acha kunifuatafuata sana. Na hivi ndivyo tulivyo. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na tuepushe na kila lenye maradhi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kulifuata na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir lana ma'a alwalidina warhamhuma kama rabbawna saghara. Rahmatika dhal jalali wal ikram.